Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oho, bado wengine wako kule nyuma hawajasikia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati niko Malindi hapa nimefanikiwa kuzifahamu salamu zifuatazo. Haleluya. Imani ishimwe. Imani ishimwe. Yule pale amenielewa. Bwana asifiwe. Kule Kigoma wao wanatumia hiyo haleluya. Mfumo akazwe. Mfumo akazwe. Haya, ngoja nitumie na ya kwangu ikiwa kuna wanaofahamu. Chimusime Nyamwanga. Nikisema chimusime Nyamwanga unasema asimwe muno. Asimwe muno. Haya, chimusime Nyamwanga. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Pendo, pendo daima. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayo furaha ya pekee mno kuifikia sabato hii ya leo. Bwana asifiwe. Hasa ninapowaona wana na binti za Mungu wamekaa kwa utulivu. Haleluya. Natambua hapo ambao wamesafiri tokea mbali, wengine kule Dar es Salaam, kule Dodoma, Morogoro, ukipita njia hiyo Arusha, Kilimanjaro mpaka kufika katika sabato ya leo. Kwa kweli jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe sana. Tumesafiri safari ya mwaka mzima tangia sabato ya kwanza mpaka leo sabato ya 52. Kwa kweli ni neema ya Bwana kufika siku hii ya leo. Kwa utambulisho wangu huwa napenda tu kujitambulisha rahisi kabisa, hata usiwe na shida. Naitwa Emmanuel Zabron. Bwana asifiwe. Hayo ndio majina yangu, nimemaliza. Haleluya. Ingawa hiyo nyingine nakuja mzee wa kanisa basi. Bwana asifiwe. Lakini mimi napenda tu hivyo, Emmanuel Zabron. Sabato ya pekee sana ya leo ambayo wenzetu tarehe 25 kwa mujibu wao walisema ya kwamba waliazimisha siku ya kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu, ambayo wanaita Pasaka. Krismasi, okay. Krismasi. Lakini leo sisi Pasaka yetu iko hapa mbele. Bwana asifiwe. Ninafurahia kuifikia Pasaka ya leo. Haleluya. Imani yangu kwamba na wewe utabarikiwa. Ukitazama kwa kweli safari ya mwaka mzima na ukiangalia vizuri taarifa za habari kwa habari ya vifo vilivyotokea, masikio yanaweza yakawasha. Lakini kama kanisa sisi ni mashahidi, tumezika washiriki wenzetu na ambao kwa kweli tulianza mwaka pamoja ndani ya kanisa, tusemee mbali, ndani ya nini? Ya kanisa. Lakini leo hawajafikia sabato hii ya leo. Unadhani wewe una nini ambalo umetenda lililo jema mpaka ufike sabato ya leo? Ni neema ya nani? Ya Mungu. Na ndiyo maana napaswa kumshukuru kwa hali zote. Ni saa 6 kasoro dakika 1 na neno la Bwana Mungu wetu liko mbele yetu. Bwana asifiwe. Waimbaji, Mungu na wabariki sana. Yesu alitoa maisha kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Watoto wametubariki kwa programu zao katika masomo ya VBS. Mungu na wabariki sana. Walimu wote waliosimamia na wote walioratibu programu hizo, Mungu na wabariki sana. Kwa kweli zimekuwa ni programu za namna ya pekee. Sisi wenyewe tumesikia hata ambao sio Waadventista wa Sabato wameshiriki. Haleluya. Hii nayo ni neema. Wakiwemo ndugu zetu wa mama mdogo wameshiriki, Wakristo wenzetu wakiwemo hawa wa dini ya Jumapili na wao pia wamefanyaje? Wameshiriki. Kwa kweli imekuwa ni huduma ya baraka sana, na hivyo jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe sana. Wageni wote tokea mahali kokote pale mlipo, jisikieni furaha na amani na karibuni katika ibada ya leo. Tunalo somo lenye kichwa cha somo kinachosema nguvu ya meza ya Bwana. Nguvu ya meza ya Bwana. Ikiwa unaandika, andika tu hivyo, nguvu ya meza ya Bwana. Tuombe. Baba yetu mwema, Asante kwa kumtoa Yesu Kristo kufa kwa ajili yangu, kufa kwa ajili ya mmoja wetu aliyeketi asubuhi ya leo. Tusaidie tu kuitambua nguvu iliyoko katika meza ya Bwana. Inawezekana tumeisikia mara nyingi, inawezekana tulitangaziwa mara nyingi, lakini leo tukumbushe tena nguvu iliyoko katika kufanya ushirika na wewe. Tumeomba kwa jina la Yesu, amina. Huduma hii ya meza ya Bwana ilianzishwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 12, ndipo kwa mara ya kwanza kabisa ilipotajwa. Bwana asifiwe. Katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 kuanzia lile fungu la kwanza ndipo ambapo somo letu litakuwa limejengwa, ingawa ambapo tutapitia vitabu kadhaa kati vilivyoandikwa na mjumbe wa Mungu wa wakati huu wa mwisho, Mama Ellen G. White, katika kile kitabu cha Wazee na Manabii sehemu ya kwanza, lakini pia katika kitabu kile cha Tumaini la Vizazi Vyote sehemu ya kwanza pia inazungumza habari hizo juu ya kuanzishwa kwa Pasaka, yaani meza ya Bwana. Ikiwa umefika katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza, sema amina. Tutasoma pamoja fungu la kwanza alafu tukisha tutaendelea. Bwana akanena Musa na Aroni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja, kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Fungu la 5, mwana-kondoo wenu atakuwa hana hila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Fungu la 6, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Bwana asifiwe. Nguvu ya meza ya Bwana. Ukisoma kuanzia sura ya 8 ya kitabu cha Kutoka, ndipo inaanza habari ambazo Israeli walivyopewa tangazo ya kwamba Bwana sasa ametuijia kututoa katika nchi ya nini? Ya Misri. Akaanzisha mapigo yanaanzia hiyo sura ya 8, sura ya 9, ya 10 na ya 11. Mpaka inakuja kufika hii sura ya 12, lilikuwa limebakia pigo moja tu ambalo lilikuwa limesalia. Na hilo ambalo ndilo tu tutakwenda kuliona mchana wa leo kwa uchache linapotupeleka katika tafakari ya meza ya Bwana. Jambo la kwanza, na hili la pekee mno, hasa nilipokuwa nikitafakari ndipo nikarudi kwa nini katika miaka hii na hasa katika mwaka huu tumesafiri na ujumbe huu unaosema nitakwenda Kanisa la Malindi 2024. Nitakwenda pamoja na familia yangu. Na kwa kweli ujumbe huu ulikuwa umejengwa katika haya hiyo ya 12, ikijibu lile swali ambalo Farao alimuuliza Musa, ni akina nani wanaokwenda? Akajibu, akaweka orodha, tunakwenda na watoto wetu na vijana wetu na binti zetu na wazee wetu na ng'ombe zetu na kondoo na kila nini kitu tutakwenda nacho. Kwa hiyo hii mada nitakwenda pamoja na familia yangu ilikuwa imejengwa hapo. Nimefurahi sana somo hili linapokuja hasa katika mwaka huu, wakati ambapo familia zimekaa pamoja. Haleluya! Kwa kweli inapendeza sana. Mungu abariki familia zetu. Nitakwenda pamoja na familia yangu. Sasa wakati Musa anatoa hivyo orodha, alipewa mapendekezo kadhaa ambayo hapo nitayaacha, lakini nitakwenda tu kwenye hili la mwisho ambalo linahusika hasa na tukio la siku hii ya leo. Kwanza sikiliza. Wakati Israeli wanapotaka kutoka, Mungu anamwambia Musa, Ya kwamba kawaite wazee wote wa nini? Wa Israeli, kila mtu na nyumba yake. Jambo la kwanza tu ujue, inapokuja kwa habari ya wokovu, Mungu alishusha kutoka kwa mkurugenzi wa General Conference, kwa mwenyekiti wa GC, wa conference, wa division, wa mtaa, akashusha mpaka kwa mkuu wa familia. Kwa hiyo inapokuja habari ya wokovu wa mimi na wewe, Mungu aliitoa sio kwa wachungaji, sio kwa mzee wa kanisa, kwa mkuu wa idara, alirudisha hiyo kazi kwa baba na mama wa familia. Hilo ni jambo la kwanza katika safari ya kutoka. Nijue na wewe ujue. Kwa tunapokwenda kuadhimisha meza ya Bwana, napaswa kutambua ni swala la wokovu wa kutoka duniani kuelekea Kanani ya wapi? Ya mbinguni. Na ili jukumu aliyepewa ni baba wa familia. Akina baba, tupungiane mkono. Bwana Yesu asifiwe. Musa anamwambia, Mungu anamwambia Musa, nenda kawaambia wazee wa Israeli wamchukue mwana kondoo, na aliwapatia maelekezo haya akawaambia, mtamchukua mwana kondoo siku ya 10, alafu mtakaa naye mpaka siku ya 10 na ngapi? Ya 14 ndipo mtamchinja. Maana yake ilikuwa ni nini? Mwana kondoo walimtwaa, alafu wakakaa naye ndani siku ngapi? 4, akiwa tu ametulia ndani, wako pamoja na yeye. Maana yake ni nini? Ili tuweze kupata nafasi ya kutoka duniani kuelekea Kanani ya mbinguni, lazima tukae na mwanakondoo ndani. Bwana apewe sifa. Lazima tukae naye ili familia iweze kutoka. Lazima imlete Yesu Kristo ndani, atafakariwe, waishi na Yesu katika maisha yao, ibada ya asubuhi na ibada ya jioni, Yesu akiwa ndani, watembee naye kwanza, ndipo wanaweza kutoka. Bwana asifiwe. Ilikuwa jambo la kwanza. Kwa hivyo tunapokwenda kuadhimisha meza ya Bwana leo, baba anarudishiwa jukumu hili la kutambua ya kwamba, je, familia yangu imeshiriki meza ya Bwana? Na hapa wakati mwingine viongozi huwa inakuwa ngumu kwetu. Eti viongozi ndio wanaachiwa jukumu la kwanza kufuatilia nani hajashiriki meza ya nani ya Bwana. Jukumu hilo alipewa baba wa familia. Yeye ndiye akusanye familia yake, awalete wajue ya kwamba wameshiriki hata kama wako mbali. Una jukumu wewe mzazi ulioko hapa, baba, mama, kujua binti yangu, kijana wangu ameshiriki meza ya Bwana. Jukumu hili alirudishiwa baba wa familia, ndiye anayepaswa kuhusika kuhakikisha kwamba mwanafamilia, kila mwanafamilia ameshiriki meza ya nani? Ya Bwana. Nasikiliza, jambo la pekee lilokuwa limetokea ni hili. Walimtwaa mwana kondoo wakakaa naye. Katika kumla, walimla wakiwa wamejifunga viunoni, wamevaa viatu na fimbo mkononi. Tena Biblia ukiendelea kwenye mafungu yanayofuata inasema walimla kwa haraka, kwa hofu. Tukio hili huwa linaninyenyekesha sana, linaninyenyekeza mno. Wakati wa meza ya Bwana ilipoliwa, haikuliwa kama matangazo, haikuliwa kama fashion, haikuliwa kama maonyesho, ilikuwa ni kutafakari mioyoni mwao. Kwa nini walikuwa wanatafakari? Kwa sababu katika kula meza ya Bwana, kula ile Pasaka ni hivi, walikuwa wanatangaza hukumu kwa Wamisri. Kwa sababu wakati wao wanakula, maelekezo yalikuwa ni kwamba atakapomla watamchinja, damu wataweka kwenye mimo ya nini? Ya mlango. Alafu wao ndani watakuwa wakimla nani? Mwana kondoo. Na yeyote asiyeshiriki au familia ambayo haikushiriki, mzaliwa wa kwanza alifanyaje? Alikufa. Ni familia gani leo ambayo ingetangaziwa ya kwamba ikiwa yeyote hatashiriki meza ya Bwana ya leo, mzaliwa mojawapo kwenye familia yake atakufa? Ni nani angekuwa anatabasamu? Kwa hivyo halikuwa tukio la kawaida, ilikuwa ni tukio muhimu na la makini mno, lilikuwa linahitaji uamuzi wa dhati na wa pekee. Katika kile kitabu cha Wazee na Manabii, mjumbe wa Mungu anaiweka vizuri wazi hii. Anapofafanua tukio hili, anatumia maneno yafuatayo. Katika kile kitabu cha Wazee La Manabii ukurasa ule wa 285 anasema hivi: wakati Musa aliporudia kuwaeleza Waisraeli mpango ya Mungu kwa ajili ya ukombozi wao, hao watu wakainama vichwa na kusujudia. Tumaini lenye furaha la uhuru, ufahamu wa kutisha wa hukumu inayokuja juu ya watesi wao, masumbuko na kazi zilizotegemezwa katika kuondoka kwao kwa haraka, vyote kwa wakati huo vilikubaliwa katika shukurani kwa mkombozi wao. Waisraeli walitii maelekezo ambayo Mungu alikuwa amewapatia. Kwa haraka na kwa siri walifanya matayarisho yao ya kuondoka. Familia zao zilikusanywa, mwanakondoo wa Pasaka akachinjwa, nyama ikaokwa kwa moto, mikate isiyotiwa chachu na mboga chungu zikatayarishwa. Baba na kuhani wa nyumba alinyunyiza damu katika miimo ya mlango na kujiunga na familia yake ndani ya nyumba. Sikiliza, kwa haraka na kimya kimya mwanakondoo wa Pasaka aliliwa. Kwa kicho watu waliomba na kukesha, huku moyo wa mzaliwa wa kwanza kuanzia kwa mtu mwenye nguvu kuliko wote hadi kwa mtoto mdogo ukidunda kwa hofu isiyoelezeka. Hii ni wakati meza ya Bwana inakwenda kuliwa. Mama na baba, familia ikiwa imejikusanya, moyo wa mzaliwa wa kwanza kila mama ulikuwa unadunda. Je, mwanangu atapona? Nasikiliza, baada ya kuwa amekula ile Pasaka, kila mmoja akitafakari, panapo usiku wa manane, ukienda fungu la 30 la Kutoka hiyo 12, anasema panapo usiku wa manane kelele zikasikika na vilio, maana katika kila nyumba hakuna mzaliwa wa kwanza ambaye hakufanyaje, hakufa, iwe ni kwa mnyama, iwe ni kwa mbuzi, kwa yeyote, kila mtu kulikuwa na msiba. Hii ndiyo jambo la pekee mno. Leo tunaadhimisha meza ya Bwana. Maana yake ni nini? Yesu mwenyewe aliisema, muulapo mwili wangu na kuinywa damu yangu, mwatangaza mauti ya nani? Ya Bwana hata ajapo. Kwa hivyo sisi tunaposhiriki hapa tunatangazia ulimwengu hukumu. Waisraeli waliposhiriki, wao walikuwa nakula ili waokolewe, wakati huo wengine wanafanyaje? Wanaangamia. Tunaposhiriki sisi meza ya Bwana, tunafanya ushirika na nani? Na Mungu. Lakini bei yake ni hii, tunatangazia ulimwengu ya kwamba yeyote asiyekuwa na ushirika na Mungu atakufa. Unaweza kutangaza mauti huku una tabasamu? Sio kweli. Wakati vilio vinasikika kwa majirani zako, wewe umepona, waweza kufurahia? Je, ni mzazi gani atakayekuwa tayari kuona mtoto wake ameachwa duniani kwa sababu hakumwamini Yesu ambaye ndiye kafara yetu ya uzima wa milele? Ni mzazi gani atakayefurahia nguvu ya meza ya Bwana? Jambo la kwanza linalotupatia ni umoja. Bwana apewe sifa. Ni nini jamani? Umoja. Kwa nini umoja? Familia yote ilikusanywa nini? Pamoja. Usiniulize huyu mama na baba walikuwa wamegombana, walikuwa hawajagombana, hiyo haijalishi, lakini kwa kuwa meza ya Bwana ilikuja, iliwaleta nini? Pamoja. Hata kama mama au baba alikuwa amegombana na watoto, lakini kwa kuwa meza ya Bwana ilipokuja wote walifanyaje? Walishiriki. Kwa hivyo meza ya Bwana inaunganisha umoja wa familia. Haleluya! Hata kama ni baba ni mama wamekosana ndani, inapokuja meza ya Bwana inaleta umoja. Bwana asifiwe. Hata kama ni kanisa, washiriki wana katika kusafiri mwaka mzima tulikwazana hivi na vile, meza ya Bwana inapokuja inatuunganisha nini? Pamoja. Na ujue meza ya Bwana ndiyo pekee ambayo inaleta wasomi hapa, inaleta wakulima hapa, inaleta wafugaji, inaleta wasio na kitu, wote kwa pamoja tunakutana msalabani. Ni meza ya Bwana peke yake inayoweza kuunganisha ulimwengu wote. Hakuna msomi, hakuna tajiri, hakuna maskini, hakuna aliye wa chini, wote mbele za Bwana ni wamoja. Bwana apewe sifa. Familia yote ya Malindi tunaunganishwa nini? Pamoja. Hakuna Mpare, hakuna Msambaa, hakuna Mjita, hamna Msukuma, wote tunaletwa kwa pamoja. Ni nguvu tu ya meza ya Bwana inaweza kuunganisha hilo. Na ndiyo maana dunia inapojaribu kutaka kuunganisha, Walimwengu kwa pamoja hawataweza kamwe. Ni nguvu ya meza ya Bwana tu, ni nguvu ya Yesu Kristo peke yake inayoweza kuleta nini? Umoja. Kama kanisa tutambue, hatutaweza kuwa na umoja tukimuondoa Yesu Kristo pembeni. Kama familia, hata kama tumesoma wote, tuna pesa wote, tuna vyeo wote, lakini tusipomweka Yesu mbele yetu, hakuna umoja milele. Ninafurahia kuziona familia zikiwa zimeketi kwa pamoja siku ya leo, tukitazamia kwenda kushiriki meza ya nani? Ya Bwana. Jambo la kwanza, meza ya Bwana inatupatia nini? Umoja. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni hili. Wakati wanashiriki, walikuwepo wagonjwa katikati, Bwana asifiwe. Walikuwepo vilema, lakini Biblia inaweka wazi ya kwamba walipoondoka hakukuwa na mtu aliyeonekana kuwa nani? Kilema. Maana yake ni nini? Wagonjwa wote walipona siku hiyo hiyo. Na ndio maana ukiwa una ugonjwa wowote, wakati unashiriki meza ya Bwana, Mama White anaeleza, anasema Yesu Kristo mwenyewe anakuwepo. Bwana asifiwe. Ndio muda wa kuongea naye. Wengi huwa tunakwenda tu, usimtazame fulani, ni muda wa kuzungumza na Baba mwenyewe, maana yupo kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Haleluya. Nikawa najiuliza swali la pili, hivi ni kusema ya kwamba hawa walipokuwa wakishiriki meza ya Bwana wote walikuwa nakula nyama? Haleluya. Inamaanisha wao wote, Israeli wote, na ukisoma hapo inaeleza karibu watu 6,000 wote walikuwa nakula nyama. Jamani, tulioko hapa wote tunakula nyama eh? Wote walikuwa nakula nyama. Sasa mimi usiniulize wote walikuwa wanakula au wafanyaje au walikuwa wali. Nachotaka tu ufahamu na uelewe ni jambo hili ya kwamba ile ilikuwa ni ibada kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo habari ya meza ya Bwana haina cha mzee. Habari ya ibada kwa Mungu haina cha kijana. Wote lazima wafanye nini? Ibada. Na ndio maana yeyote anayechezea ibada nyumbani, yeye mwenyewe atajua cha kujibu. Swala la ibada sio la kupuuza, halina cha uzee, halina mimi nina cheo, halina mimi na elimu kubwa, halina mimi ni mzoefu wa kanisa. Inapokuja habari ya ibada na habari ya meza ya Bwana, wote kwa pamoja tu wa dhambi. Haina. Inatunyenyekesha. Waliila kwa uchungu, kwa kutafakari, kwa kimya kimya. Hebu tafakari hili. Ikiwa ungeambiwa ni mzazi wako au ni rafiki yako ndiye ambaye amechinjwa, alafu wewe unakwenda kushiriki mwili wake kwa kula, ungejisikiaje? Ni rafiki yako, pengine ni mzazi wako, pengine ni mume, pengine ni mke, ni baba, ni mama. Eti unasema kwa sababu wewe umekosa, lazima sasa yeye achinjwe ili umule. Ni nani angekuwa tayari hapa kusubutu? Ninapotafakari meza ya Bwana inanipa kunyenyekea na kutazama ambavyo dhambi ni mbaya, dhambi ni chungu inavyoua. Yesu Kristo anakuja mbele yetu asubuhi ya leo akisema ya kwamba niliyatoa maisha yangu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ninapata wapi kiburi cha kujivuna? Kwa sababu ya elimu nilionayo, kwa sababu ya usomi nilionayo, kwa sababu ya vyeo nilivyo navyo vya kanisa, kwa sababu ya uzoefu wa kanisa nilio nao, isipokuwa katika msalaba wa Kristo peke yake. Natoa wapi ujasiri wa kujivuna? Dhambi ni mbaya, wapendwa na washiriki wenzangu na wasafiri wa kwenda mbinguni. Ndipo Yesu anapokuja kwa kutambua dhambi ilivyo mbaya, akakubali kufa, akateswa, akatemewa mate, kavalishwa taji ya miiba ili mimi na wewe tupate kupona. Na ndiyo maana Pasaka inapokuja inatupatia matumaini. Bwana asifiwe, ya kwamba hata kama nilikuwa naumwa, Pasaka inakuja inanipatia matumaini. Tulikuwa tumegombana, Mungu anasema muwasamehe wengine kama nilivyowasamehe mimi. Na upata wapi mimi ujasiri niliyesamehewa dhambi mengine yote na nashindwa kumsamehe mshiriki mwenzangu?
Napata wapi ujasiri huo wakati ni mimi dhambi zangu zilimpeleka Yesu msalabani? Mimi namuona mwingine ni mbaya kuliko mimi, natoa wapi ujasiri wa kushindwa kumsamehe? Mama Ellen White katika kitabu kile cha Tumaini la Vizazi Vyote ameeleza habari hii vizuri, akasema hivi. Alisema maneno haya: tunapopokea mkate na divai inayofananishwa na mwili wa Kristo uliovunjika na damu iliyomwaga kwa ajili ya mawazo, tunashuhudia mashindano ambayo kwayo upatanisho wetu na Mungu ulipatikana kwa Kristo peke yake. Na Kristo huonekana amesulubishwa miongoni mwetu. Wazo la Kalvari huamsha hisia hai na takatifu katika mioyo yetu. Kiburi na ibada ya nafsi haviwezi kustawi katika roho ambayo daima hutunza kumbukumbu ya matukio ya Kalvari. Mjumbe wa Mungu katika haya hiyo na sura inayofuata anasema, kama vile ambavyo mkate kila mmoja anachukua sehemu yake, ni vile ambavyo Kristo anaonekana akiwa amevunja vunjwa kwa kila mmoja wetu, akiwa amegawanyika. Kila kipande cha mkate unachochukua na divai unayokunywa ni ishara ya Kristo alivyovunjwa vunjwa katikati yetu. Na kila kipande cha mkate kimepigwa chapa ya msalaba wa Kristo kwa ajili ya wokovu wako na wangu. Ni hapa pekee ndipo Wakristo tunapata tumaini. Kuhubiri kwetu, kuimba kwetu ni katika tu msalaba wa Yesu Kristo. Na ndiyo maana hatupaswi kujivuna kwa lolote. Hatuna chochote cha thamani ambacho kingeleta wokovu wetu. Hebu iwe siku ya leo ikawa ni siku yako ya kutafakari. Unaposhiriki meza hii ya Bwana, ukiutwaa mkate na divai, unaona ni Yesu mwenyewe alivyosulubishwa, amevunjwa vunjwa kwa ajili ya kila mmoja wetu. Ni damu yake iliyomiminwa kwa machozi mengi iliyochuruzika kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili tupate ondoleo la nini? La dhambi. Nguvu ya meza ya Bwana inatupatia ushindi wa dhambi. Bwana asifiwe. Inawezekana tumesafiri mwaka mzima, kuna dhambi ambayo imetusonga, imetulemea, lakini Kristo anapokuja katika kuungana nasi tunapata nguvu mpya ya kushinda nini? Dhambi. Na yeyote anayekimbia anamkimbia Kristo mwenyewe, na ndiye huyo anayekimbia ni sawa na Mwisraeli yule ambaye hakushiriki kula kondoo siku ile, mzaliwa wa kwanza aliuawa. Yeyote ambaye hakushiriki, kifo kilimuhusu. Inawezekana unasema, nawezaje kushiriki nikiwa mzambi namna hii? Nawezaje kushiriki nikiwa katika hali mbaya namna hii? Lakini ukumbuke Kristo anasema, yeyote asiye ula mwili na kunywa damu hana shirika pamoja nami. Lakini tukitambua hili ya kwamba tunaposhiriki meza ya Bwana tunatangaza wokovu kwa kanisa, tunatangaza wokovu kwa Waisraeli, lakini wakati huo huo tunatangaza mauti kwa ulimwengu. Tunatangaza ya kwamba wokovu pekee unapatikana kwa Yesu Kristo, na yeyote ambaye asiyemwamini ataangamia siku ya hukumu. Na ndiyo maana baba uliyeko hapa, mama uliyeko hapa, kijana, mtoto, yeyote, lazima tujifunze kuona ya kwamba meza ya Bwana pekee na Kristo pekee yake ndiye nguvu na tumaini letu la uzima wa milele. Tunapoelekea mwisho, tukienda kushiriki mkate huu, katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari ule wa 30 anasema maneno haya, kianzia ule mstari wa 29. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimo kufa mtu. Sikiliza wapendwa, hii inakuwa ni ngumu kidogo kwangu na kwako. Yeyote ambaye atakutwa siku ya mwisho hajamkabidhi Yesu maisha yake, kitakuwa kilio na kusaga meno.
Yeyote ambaye atakutwa siku ya mwisho hajajiweka wakfu maisha yake kwa Yesu Kristo mwenyewe, atakutwa na kilio na kusaga meno. Tunapoiazimisha meza ya Bwana tutafakari. Ni muda wa kutafakari maisha yangu ya Ukristo, ni muda wa kutafakari safari yangu ya kiroho. Ninatembeaje na Bwana? Mwendo wangu ukoje? Napomtazama Kristo amesulubishwa kwa ajili yangu. Je, maisha yangu mwaka huu yamekwendaje? Kama kanisa, utume tulioitiwa tumefanyaje? Kama mzazi, watoto uliopewa umewasaidiaje kukutana na Kristo? Kwa sababu wakati sisi tunafurahia ili tuokolewe, familia zingine zaweza kuangamia. Na hili ndilo swali la kujiuliza, ni nani atakayefurahia siku ya leo yeye atakapofika mbinguni na akatambua ya kwamba mmoja kati yetu aliyeketi hapa ameachwa? Ni nani atakayefurahia? Itakuwa ni huzuni ya ajabu kiasi gani? Itakuwa ni kilio duniani. Wale wote ambao hawajamkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, itakuwa ni kilio duniani. Yeyote ambaye ni mume wako, ni mke wako, je, wafurahia wakati akiwa analia? Mbona tu kama tunadhani ya kwamba Wamisri walilia kwa sababu walikuwa wapagani, sawa. Na je, kama mke wako hajashiriki meza ya Bwana, mume wako hajashiriki, mtoto wako hajashiriki, je, wewe ungefurahi kumwona ameangamia? Ikiwa tunafurahia ya kwamba Wamisri walistahili kabisa kulia kwa sababu walipuuza maagizo ya Bwana, je, wewe ndugu yako utafurahia atakapokuwa ameachwa duniani kwa sababu hakumwamini Yesu? Na hii ndiyo maana tunaletwa kwa pamoja kutafakari maisha yetu sisi wenyewe, kutafakari maisha ya familia. Meza ya Bwana inaturudisha kama familia ya kanisa. Je, kuna Mkristo mwenzetu ambaye amerudi nyuma, ambaye huenda Yesu akija yaweza kuwa akaachwa? Kama familia, baba na mama na watoto wako, unarudishwa kutafakari tena. Je, kuna mwanafamilia ambaye hajamwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake? Je, kuna ambaye unaona imani yake inalegalega? Kwa sababu yeyote aliyepuuza aliachwa. Kilikuwa ni kilio na kusaga meno. Je, wewe uliyeko hapa utafurahia kusikia kilio kikisikika kwenye familia yako kwa mwanafamilia mmoja kuwa ameachwa? Na ndiyo maana meza ya Bwana imekuja asubuhi ya leo tena kuturudisha ya kwamba hapa kuna nguvu. Hata kama ametanga mbali kiasi gani, akishiriki akampa Yesu maisha yake, nguvu itapatikana. Bwana asifiwe. Hata kama kanisa tumeshindwa katika utume, tukirudi kwenye nguvu ya Yesu Kristo mwenyewe twaweza kupeleka utume. Hata kama mmoja ulikuwa umetoka, tukimrudisha Yesu mezani, upendo na furaha vitatawala nyumbani. Ikiwa familia ziko hapa, pengine mnahangaika, umoja hakuna, amani hakuna, furaha hakuna, mrudisheni Yesu nyumbani. Bwana apewe sifa. Mkishamrudisha Yesu, mkakaa naye ndani, mkamtafakari, umoja itakuwa ni matunda ya kuwepo kwa Yesu ndani. Kama kanisa tusitegemee kuwa na mmoja tukimpiga teke Yesu nje. Kama familia tuwezi kuwa na mmoja tukishamwacha Yesu. Ni familia ngapi ni matajiri, wana elimu, lakini hawana umoja kabisa, hawapendani hata kidogo? Ni kwa sababu ukishamtoa Yesu vyote havina thamani. Usitegemee kwamba elimu italeta umoja, usitegemee kwamba cheo kitaleta umoja, usitegemee kwamba umaarufu utaleta umoja. Ni Yesu Kristo pekee ndiye anayeweza kuleta nini? Umoja. Bwana apewe sifa. Na huyo pekee yake ndiye tunapaswa kumtumaini na kumtegemea. Tunakwenda kuhitimisha asubuhi ya leo, nguvu ya meza ya Bwana. Hapa ndipo panapopatikana ushindi wa dhambi. Je, kuna dhambi yoyote ambayo imekusonga? Unasema, Yesu nisaidie, nimetambua kwako kumbe upo ushindi, kwako kuna nguvu. Je, familia yako haina umoja? Unasema, Yesu, ninakuja kwako, naomba ukaribia kwenye familia yangu uwe na umoja. Je, kama kanisa tunatambua kwamba kuna mahali tumemwacha Bwana, tulilegalega, na kwa hivyo tunataka tuke, ndio kuna ondoleo la dhambi Na sisi tunaokolewa. Je, unatambua kuna wanafamilia ambao wamerudi nyuma, ya kwamba kumbe wasipotengeneza maisha yao itakuwa kilio na kusaga meno? Kwa hivyo Bwana, naomba uwasaidie na wao warudi. Je, nyumbani kwako kuna mtu ambaye ameiacha imani na unatamani ya kwamba Yesu msaidie tena arudi, tuungane pamoja, ili parapanda ya mwisho atakapolia, wafu watakapofufuka na walio hai atakapoungana nao kumlaki Bwana hewani, asiwepo mwanafamilia yeyote atakayebaki. Je, ni ombi lako? Ni ombi lako baba, ni ombi lako mama. Una mtoto ambaye bado amerudi nyuma, unatamani ya kwamba parapanda atakapolia awe miongoni mwa watakaookolewa kwa kumwamini Yesu Kristo. Simama pamoja nami mchana wa leo, ikiwa ndilo tamanio lako na unatamani ya kwamba Bwana nisaidie, maisha yangu huenda yamekuwa ya kusuasua, ya kulegalega, lakini nimetambua katika kwako kuna nguvu, kwako kuna tumaini. Tunapoimba wimbo nambari 119, hebu tafakari wewe, tafakari mimi pia, na kila baba na mama tunapewa jukumu la kuileta familia kwa Yesu Kristo mwenyewe. Yesu anasema, wewe huna nguvu, kesha ukaombe.
Tena nimeona uwezo wako tu waweza takasa mioyo michafu.
Yesu atakase mioyo yetu.
Alilipa bei nawiwa naye, dhambi ilitiawa aliiondoa.
Sina kitu chema.
Sina kitu chema kudai neema, hivi nitafua mavazi kwa damu. Alilipa bei nawiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa.
Tunaenda kuimba beti wa mwisho. Je, unatambua ya kwamba elimu yangu haiwezi kuniokoa? Nguvu zangu haziwezi kuniokoa. Baba yangu hawezi kuniokoa, wala kiongozi yeyote hawezi kuniokoa isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Je, unatambua kwenye familia yako ya kwamba bila Yesu hamuwezi kufanya neno lolote? Je, tunatambua kama kanisa ya kwamba bila Yesu hatuwezi kwenda mahali popote? Je, tunatambua ya kwamba Ukristo wetu utakuwa ni bure ikiwa hatutamuweka Yesu mbele yetu? Ikiwa ni ombi lako unatamani Bwana afanye hivyo, na huenda umetambua ya kwamba katika safari yangu ya Ukristo nikimwacha Yesu sina tumaini, nitaangamia. Na kwa hivyo namhitaji Yesu maishani mwangu anisaidie kuingia Kanaani ya mbinguni. Tutakapokuwa tukiimba ubeti huu wa mwisho, imba ukimwomba Mungu akusaidie mahali ambapo ulipopungua, ulipoanguka, omba Bwana akusaidie. Na mwisho, mchungaji wetu atakuwa akipita mbele akitukabidhi mikononi mwa Bwana. Kutano lote hili kama familia moja ya kanisa, Mungu atusaidie kumtanguliza Yesu Kristo mpaka siku tutakapokutana katika malango ya mbinguni.
Ninaposimama juu ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa Yesu. Alilipa bei nawiwa naye, dhambi ilitiawa
Tapiga moja, tapiga magoti kila mmoja wetu, pata dakika 2 za kumwambia Mungu ulivyotembea safari yako na kutafakari maisha yako, na kisha mchungaji wetu atatukabidhi mikononi mwa Bwana. Karibuni katika maombi.
Baba Mungu mtakatifu, sisi watoto wako tumepiga magoti mbele zako tukiliita jina lako. Zungumza na mioyo ya watoto wako mchana wa leo. Zungumza na yule ambaye anapitia changamoto katika maisha haya, lakini kwa meza ya Bwana ya siku ya leo, yoyote ambaye ni mgonjwa atakapoitumia, Baba, ikafanyike uponyaji kwake, na kila anayepitia mzigo mzito atakapotumia meza yako leo akakutane na wewe. Wakati tunapofikia mwisho wa mwaka, maana mwisho wa mwaka kwetu sisi ni meza yako, basi kila mmoja atakayetumia maisha yake yakabadilishwe. Asante Yesu kwa sababu upo pamoja nasi. Asante Yesu kwa sababu unatupatia fursa ya kusogea miguuni pako. Asante kwa sababu utakuwa nasi, na ibada hii ninaiweka mikononi mwako, ikafanyike chini ya uangalizi wako katika